Hello Africa. Afrika yapendeza, Afrika yavutia. Karibu nyumbani, karibu Afrika, karibu tuendeleze harakati. Mimi ni Mwafrika, najivunia kuwa Mwafrika. Back to Africa Movement. Watu wengi wamekuwa kihoji aliens huishi wapi, makao yao ni wapi? Wataalamu mbalimbali wamejaribu kuandika ripoti kadhaa kuhusu aliens. Wataalamu hao wanalijibu swali hilo kwa kusema haijulikani moja kwa moja wanaishi katika sayari ipi. Tukiangazia pembe tatu ya Bermuda Triangle. Bermuda Triangle ni eneo la pembe tatu la bahari lililopo kati ya nchi tatu katika bahari ya Atlantiki. Miaka kadhaa nyuma huko, viumbe hao waliwahi kutua eneo hilo na kuweka historia. Pia waliwahi kuonekana kisiwa cha Bermuda, pwani ya mashariki mwa Marekani, kisiwa cha Puerto Rico kilichopo kaskazini mwa Caribbean na Fort Lauderdale huko Florida nchini Marekani. Umewahi kusikia vitu mbalimbali duniani vikisemekana vimepotea katika mazingira ya kutatanisha, mfano ndege. Aliens wanahusishwa na upoteaji wa meli baharini, hasa za mizigo, huku watu wakiamini kuwa zinazama. Lakini uchunguzi ukifanyika, meli hizo huwa hazionekani hata ndani ya maji baharini. Aliens wanatajwa kuhusika na upotevu wa watu duniani, ikiaminika kuwa labda watu hao walikufa, lakini ukweli ni kwamba huchukuliwa na viumbe hawa kwa ajili ya kufanywa mind control. Ndege za kijeshi zimeripotiwa mara nyingi kupotea au kutoonekana milele katika eneo la Bermuda Triangle, ikielezwa kuwa aliens ndio wahusika wa upotevu huo. Ujio wa aliens katika eneo la Bermuda Triangle ulisababisha kisiwa hicho kupata umaarufu duniani na kupewa jina la Devil's Sea, bahari ya shetani, ambapo binadamu amekuwa kiamini au kujenga imani potofu kuwa shetani amekuwa na makazi katika eneo hilo na kuwapoteza usafiri wa majini. Wengi huhisi ni ushirikina. Wapo binadamu wanaoamini kuwa aliens walikuwepo duniani tangu enzi na enzi, katika enzi hizo ambazo zimetutangulia kabla ya binadamu na hawajaondoka mpaka sasa. Usiku mmoja, mnara wa rada uwanja wa ndege wa Washington DC nchini Marekani ulinasa vifaa visivyojulikana ambavyo vilikuwa vikikatiza angani kwa kasi ajabu, kisha vikaelekea moja kwa moja kwenye ikulu ya White House ya nchi ya Marekani. Wakazi wa jirani na eneo hilo walishuhudia vitu kama baluni za rangi ya njano vikidondoka kutoka angani. Vitu hivyo vilikuwa na mikia. Muda mfupi baada ya rubani mmoja alishuhudia UFO 7 zikirandaranda angani. Baadaye anga lote lilijazwa na vitu hivyo vilivyokuwa na mwanga mkali. Vitu hivyo vilishuhudiwa na macho ya watazamaji, hivyo ule uvumi sasa ukageuka habari ya ukweli. Wakati hayo yakiendelea, kuliibuka habari za mauaji ya kimbali huko Amerika ya Kusini. Ilielezwa kuwa mauaji hayo ya kutisha yalifanywa na hawa aliens. Hata hivyo, baadaye ilisemekana kuwa shetani alikuwa ametembelea Amerika ya Kusini. Swali ni je, watu walimtambuaje kuwa ni shetani? Twende kidogo nje ya mada tukaangazie maandiko katika baadhi ya vitabu vya Injili ama vinavyoitwa vitabu vitakatifu. Ilibidi kurudi kwenye maandiko juu ya uumbaji wa mbingu na nchi ili kujua kama Mungu alimuumba shetani. Mfano, Biblia inasema kuwa Mungu aliumba malaika wengi sana. Lucifer alipendeza zaidi ya malaika wengine, lakini kiburi kilimuingia kaasi. Alifanikiwa kushawishi theluthi moja ya malaika wote na wote walifukuzwa kutoka mbinguni. Shetani alianguka kutoka mbinguni kama mwanga wa radi, waweza isoma katika Luka 10 mpaka 18. Mbingu ni dunia ya roho, spiritual world. Sayari kama dunia, Mars, Jupiter na nyinginezo ni ulimwengu wa kuonekana. Kwa kawaida binadamu hawezi kuona dunia ya roho ila akifunguliwa macho ya roho, yaani jicho la tatu. Hapa duniani tunaongozwa na hisia tano tu, yaani milango mitano ya fahamu, lakini tambua kuna milango miwili ya fahamu, jumla ni 7. Hiyo ndiyo maana binadamu anaongozwa na muda na nafasi. Kwa mfano, huwezi ukapenya kwenye ukuta au kupaa angani kama ndege. Hebu fikiria tu kuwa kuna uwezo wa kunusa au kuona sauti. Ukisafiri mbali sana na kurudi baada ya miaka kama 4 ama 5, mtoto wako wa kike uliyemwacha mdogo atakuwa amechanuka. Ulipotoka ulitoka na picha yake ya huyo msichana mdogo kwenye fahamu yako. Unaporudi unarudi na picha hiyo hiyo kwenye fahamu yako. Ala, ni vipi? Amebadilika sana huyu, utashangaa sana. Wanaoishi naye watakushangaa wewe, kwani hayo mabadiliko unayoyasema wao hawayaoni. Huo ni mfano anaongozwa na muda na nafasi. Wanasayansi wengi duniani wametafuta viumbe vyenye uhai Au uwezekano wa uhai kwenye mwezi na sayari mbalimbali kama Mars na kadhalika, lakini hakufanikiwa. Sasa wanadhani kwamba kuna uwezekano kukawa na uwezo wa uhai ama kuishi kwenye mwezi au sayari nyinginezo. Wanasayansi wenyewe kwa wenyewe wamekuwa wakitofautiana ni sayari gani hasa inaweza kuwa na makazi ya aliens. Basi katika makala ijayo tutaendeleza hapa. Usikose ndani ya HMG.